Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena wafuatiliaji wa darasa yetu hii ya Fathul Muin katika mlango huu wa saumu. Kwa wale ambao wanafuatilia kupitia magrupu yetu ya WhatsApp ya Al-Ilmu wal Amal, na vile vile wale ambao wanafuatilia kupitia Telegram zetu zinazokwenda kwa jina la Ustaz Juma Parungu. Lakini karibuni sana pia wale ambao tunafuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Parungu Online 2. Ni wakati mwingine wa kuendelea na darasa yetu hii ya mlango wa saumu, ambapo tumekuwa tukiyataja mambo yanayoweza kumfanya mtu awe ni mwenye kufungua baada ya kuyatenda mambo hayo tangu alipoianza funga yake. Na leo tumeingia sehemu inasemwa far'un law baqiya ta'amun baina asnanihi fajara bihi riquhu bitab'ihi la biqasdihi lam yuftir. Lao itakuwa kimebakia chakula kati ya meno yake yakakipitisha mate yake kwa tabia yake. Maana ada ya mate ni kutoka katika ulimi kisha ukayameza. Unaweza kuyameza kwa kukusudia na unaweza ukayaona yanaenda mpaka yanashuka yanaenda zake. Kwa hiyo katika ile hali yake ya kawaida, kuna wakati unaweza ukawa una maji mdomoni au hayo hayo mate ukawa unayatumia kwa ajili ya kutaka kusukumiza kitu ndani, aidha umeshikwa na kitu kama mwiba au kitu kikavu chochote. Sasa unatumia mate yako kama yakisapoti kile kitu kiingie ndani kiende zake. Una kitu kama kimekushika kama kijimwiba miba, hakitoki, ukioni kutoka, ukioni kugaa. Sasa unakusanya kama mate ukafanya unakipitishia mate pale karibu, kwa sababu pengine huna maji karibu. Sasa hii tunasema sio kwa tabia yake. Kwa hiyo hata kama kitatokea kitu kile kimesukumwa ndani au kikajitokeza ukaweza kukitoa, lakini mate sio tabia yake, maana haikuwa automatically yake mate yamekifanya kile kitu kiende pale unapotaka, bali wewe umeyasukuma mate, umeyatuma, umeyahimiza. Lakini akawa mate tu kwa kawaida yake yakaponyoka na kile kitu kikaenda. Ndio jambo linalozungumzwa hapa kwamba lam yuftir in ajaza an tamyizihi, akiwa ameshindwa na kukipambanua, wa majihi, na kuyatema, au in ajaza an tamyizihi wa majjahu, akawa ameshindwa kukipambanua na akakitema kile kitu, ameshindwa kukipambanua na mate, kikawa kitu mbali na mate mbali, hivyo akashindwa akakimeza. Kwa hiyo mate yamekipitisha na yeye akashindwa kuona kwamba haya ni mate, lakini hapa ndani yake kuna kama kijitumba cha mchele. Kwa hiyo nipambanue mate na tumba ya mchele, tumba ni iteme, si ndio bana? Alafu mate yale na kukitema, sawa. Ameshindwa kufanya nini? Kukipambanua na kukitema, maanake akayameza, akakimeza kile kitu. Kama mtu amelala, lakini kumbe kuna chakula kilibaki kwenye sehemu yake ya meno, baada ya hapo mate yakakipitisha kile kitu kikaenda mpaka ndani ya tumbo lake. Asemwa hatofungua ina ajaza an tamyizihi wa majihi, akiwa ameshindwa kukipambanua na kukitema. Ilikuwa aone kwamba hiki ni tumba ya mchele na ipambanua na itenga na mate, tumba naitema, alafu mate ndiyo na meza. Hakuweza kufanya hivyo, kwa maana sasa akawa hakuweza kutema, hivyo amemeza. Wa in taraka takhallula laila, hata kama aliacha kuatilia usiku. Aliacha kuatilia usiku ni vipi? Ni kuchukua kama ni ujiti au kitu gani, ukajichokoa chokoa kwenye meno kujua kuna kitu gani kimebaki.
Kama mtu aliwacha jambo hilo usiku makusudi, au hakupatiliza au hakulipa umuhimu, akawa usiku hakuatulia meno yake, ma ilmihi bibaqai, pamoja na kusalia kwake kubaki kitu, ametafuna nyama, ametafuna sijui kitu gani, kuna vitu vimebaki baki, hakuchukua kijiti akajichokoa, sawa eh? Wabijarani riqihi bihi, na anajua pia kwamba mate yana kawaida ya kupita na ana uwezo wa kupitisha kitu kilichobaki kwenye meno, hatofungua. Innama yukhatabu, kwa sababu sawa eh? Hatofungua mtu huyo. Wabijarayani riqihi bihi nahara, na anajua kwamba mate yake yatakipitisha kitu hicho mchana, lakini hatofungua. Liannahu, kwa kwamba mambo yalivyo, innama yukhatabu, sawa eh? Yukhatabu bihima, kasi mengineyo anasemeshwa, anatakiwa kuyafanya hayo. Yukhatabu bihima, anatakiwa kuyafanya hayo, sawa eh? In qadara alaihima hala saumi, akiweza kuyafanya nini? Kuyafanya hayo wakati wa kufunga. Ndio anapotakiwa mtu lazima ajilinde, ajipushe, ajifanyaje hala saumi. Kwa hiyo maadamu tayari hakufanya hivyo tokea jana wakati wa saumu, basi hatolazimishwa tena kuyafanya hayo. Lakini yataakadu takhallulu, lakini kunatiliwa mkazo kufanya tahallul, kujichokoa maana yake meno, baada tasahuri, baada ya kula daku. Ukila chakula chako cha mwisho ule usiku, ndio wakati huo unatakiwa ufanye hivyo. Imma idha lam yajiz au ibtalahu qasdan, amma idha lam yajiz, ama asiposhindwa, yani kabisa unaona tumba imetoka kwenye jino ikaja kwenye ulimi, kwa hiyo una uwezo wa kuitema, alafu ndipo ukatema mate, ukameza mate. Kwa hiyo akiwa mtu hakushindwa, au ibtalahu qasdan, au amekimeza hicho kitu kwa kukusudia hasa, na maana yake akahamisha, akatoa hapo kilipo akapeleka huko mbele. Ndo kuna kadhia moja yaelezwa ya wale watu maimamu. Maimamu walikuwa wamealikwa mashehe kwa ajili ya kufungua msikiti, lakini mashehe hao inaonekana ni mashehe wa kutengeneza, kwamba watu wanasoma wanasomea tu, labda kama ni uimamu, mtu anasomea sauti nzuri kama ya Sudais, akisimama pale mihrabu utasema kila siku aswalishe yeye, lakini mambo mengine hafuatilii. Akisimama mimbari atatoa mawaidha, utasema huyu ndio shekhe kutoka wapi sijui, lakini yale mambo ya ulazima hafuatilii. Sasa elezwa kwamba wamealikwa mashehe hao, kuna ufunguzi wa msikiti. Msikiti umejengwa kwa gharama, lillahi alhamdu, siku zimefika za kufunguliwa, watu waanze kuswali. Wakafanya tafrija zao pale, kukapatikana sadaka ya chakula, watu wakala. Baada ya kupata chakula kile, ikawa dakika chache tu tangu kupata chakula, muda wa swala nao tayari watu wamekula nyama nyingi. Baada ya pale, kumbe shekhe ambaye ndo alikabidhiwa uimamu alishikwa na nyama katika meno yake. Sasa ikawa anaswali huku anachukua anajichokoa, manake akipata kinofu cha nyama alafu anakisukumiza huko ndani, anakitafuna na meza, na yeye ndio imamu. Sasa hii kabineti yake hapa nyuma ya watu kama wanne ambao ni mashehe nao wakaliona lile tukio. Basi mmoja katika wale akawa anamwambia shekhe, watu wakiswali hawali, swala inaendelea. Lakini basi shekhe ambaye yuko pembeni naye akaona, la haula, mbona wananiadhiri hawa, imekuwaje tena? Akamwambia shekhe, watu wakiswali pia hawasemi. Hawa watu watatu washaingia kwenye mtihani. Sasa huyo ambaye amekaa upande wa huku naye, maanake huyu wa katikati ndio aliyemuona imamu akasema watu wakiswali hawali. Sasa huyu wa upande wake wa kuume akamwambia hapana shekhe, watu wakiswali pia hawazungumzi. Huyo wa upande huu naye akaona hawa watu bwana sijui wana matatizo gani, ndio anamwambia ndio maana mimi nasubiri tumalize kuswali niwaambie mambo yenu.
Wakamaliza swala, yakaenda yaliyoenda. Sasa haya tunaweza kuyaona ni mambo, lakini ni mambo yanayotokea watu kwa sababu mtu yeye ni shekhe tu, lakini kumbe kuna baadhi ya mambo ambayo ilikuwa lazima kwanza hayo mambo ayapate ndipo akabidhiwe hayo mambo. Ndio maana naambiwa ni vizuri sana watu wasome, alafu ule ushehe utakuja wenyewe, wa kualikwa mambo, wa kukabidhiwa mambo utakuja wenyewe. Lakini hatua ya kwanza ambayo ni ya lazima kwetu na kwenu ni kusoma sana, mtu asome. Sasa ikatokea mtu anatoa makusudi, ndo hapo anatoa kipande cha haragi kilichobaki jana, alafu anakimeza makusudi, anatoa sijui kitu gani anakimeza makusudi. Fa innahu muftirun, hakika jambo hilo ni lenye kufunguza, jazman, kwa kutinda. Wa qawlu ba'dihim yajibu ghasli lfami mimma akala laila, na maneno ya baadhi yao katika maulama wanaosema kunapasa kuuosha mdomo kutokana na alicho kila mtu kitu usiku, wa illa, na kama sivyo, aftara, raddahu sheikhuna, hicho amekipinga shekhe wetu kwamba eti kama umekula alafu kuamka asubuhi ukajikuta ulikuwa umegandwa na kitu fulani, kwa hiyo wewe huna saumu. Sheikhuna amelipinga jambo hilo kwa maana ya kwamba halipo na halitumike. Kwa hiyo usafi wa kujisafisha mtu kinywa na nini unatakikana, lakini sio kufikia hatua hiyo kwamba ukiamka wewe una nini na nini, kuna kitu labda kilikuwa kimekuganda basi ndo huna saumu. Hapana. Wala yuftiru bisabiqi ma'i jawf, bisabiqi ma'i jawfa mughtasilin, hatofungua mtu kwa kutangulia maji, maana kumponyoka maji, jaufa mughtasilin, kufika ndani ya mwenye kuoga, annahawi janaba, mtu anayeoga mfano wa janaba, maji yakamponyoka yakaingia tumboni, hatofungua. Kahaidhin wa nifasin, kama hedhi na nifasi, idha kana lightisalu, ikiwa kukipatikana huko kuoga, kwamba mtu akiwa anaoga mfano wa janaba, sawa anaoga mtu alafu mtu huyo yakamponyoka maji, hatoambiwa mtu huyu amefungua. Ndio maana swali lile la mtu jana, kama unatia udhu alafu maji yamekuponyoka, tukasema inategemea kwamba udhu wako ni wa namna gani. Unaona? Kwa hiyo hapa limetajwa mfano wa janaba kwa sababu kuoga janaba ni jambo la wajibu. Kwa hiyo ukifanya jambo la wajibu alafu ndio ukaponyoka na hiyo hali, basi inakuwa hakuna tatizo. Lakini akioga janaba hilo mtu bila ghimasi, sije ikawa anaoga kwenye dimbwi ama kwenye bahari kama vile amezama humo, alafu maji yakamponyoka. Wewe oga kwa ajili ya kutekeleza usafi na sio kuoga kwa ajili sasa ndio umejiachia kabisa, umezama humo, wapiga mbizi, watoka, yakikuingia maji kwenye masikio mpaka yakaingia ndani, yakakuingia maji kwenye mdomo, wewe umejitakia. Filmai, ikiwa mtu naam. Uvuvi wa mtu kama unamsababisha maji yakaingia tumboni, basi wewe achague tu. Ikifika mwezi wa Shaabani avue sana, hela aziweke sana, ikifika Ramadhani awe havui tena. Ama akavue, lakini ajue atatafuta siku ya kujalipa na kufungua kwa makusudi kwa namna hiyo, kwa kisingizio cha kutafuta riziki na nini, nacho sio kizuri. Kuna hadithi japokuwa inatiliwa maneno, lakini aambiwa man aftara yawma min ramadhana bila udhrin shar'iyyin lam yaqdihi sawma ad-dahr walau wa in sama, ndio? Ni hadithi, kuna wanaotoa maneno, lakini bado hii ipo, madamu ipo ipo, kwamba kama wewe utafungua pasi na udhuru wa kisheria, hata ukafunga mwaka mzima haujailipa funga ile. Makusudio ya haraka haraka ni kwamba ujira ulioupata haulingani na siku ile kama ungeifunga ile ile siku yake. Leo ni mwezi 8, ndivyo? Leo si mwezi 8, ukawa umefunga na ukawa umetekeleza sharti zote za funga, lakini leo mwezi 8 ukasema mimi kwa sababu nataka niende zangu Horohoro, na Horohoro naenda na baskeli, na baskeli kupekecha mpaka Horohoro itakuwa tabu, kwa hiyo naenda nikirudi nitafunga siku nyingine.
Maanake Horohoro sio safari katika safari zilizoruhusiwa kufungua, si ndio? Lakini ukaamua ufungue, ukirudi sasa, hiyo siku utakao kuja kufunga huo mfungo mosi au mfungo pili, ujira unaopata haulingani na ujira ambao ungefunga leo pamoja na kuwa unaenda Horohoro. Ndio makusudio haya. Kwa hiyo mtu ambaye riziki yake anaipata kwa kuzamia, kama ana hakika kwamba katika vitenda kazi vyake hakuna kinachomzuia, ni lazima tu atayanywa, basi aangalie moja katika njia mbili. Aache hiyo kazi kipindi hicho, awe anatafuta riziki kwa njia nyingine, au kama alijiwekea akiba awe anatumia tu kwa Ramadhani. Lakini udhuru wa kwamba kila siku uende baharini ukanywe maji urudi nao, udhuru wa hivyo utakuwa kidogo ni mgumu. Kwa hiyo ruksa itakuwa ndogo, haipo. Naam,
Hapa anasema kauli moja yeye sababu masikioni lazima
ndio.
anaingia tu masikioni, sidhani kama masikioni na siku itaenda tumboni.
Ndani ya masikio kuna option. Kuna option ambayo wewe ukioga lazima maji yameingia masikio, lakini masikio kuna nje na ndani. Hapa unapoweza kupitisha kidole chako hapa ndio yanapopita maji hapa yakaishilia. Lakini kuna wakati wewe unasema sijui nimeingiwa na maji, yale maji yale moja kwa moja yanapita ndani.
Kwa hiyo yale maji.
Maji yale yakishafika pale yakawa yanakukereketa, kila utakavyofanya ukayatoa, lakini mengine yale yanakwenda, maana pale yashafungua mlango, yametoka hapa panapoitwa nje, yameingia ni ndani. Kwa hiyo yale yanaenda mpaka yanafika ndani. Na huku katika mfumo huku ndani kichwa kiko wazi, ndio maana hata masikio, macho na pua, vitu vyote huko ndani mishipa yake iko sawa. Kwa hiyo maji yanaweza yakaingia hapa yakafika, yakaingia kwenye pua, yakafika kwenye koo. Sawa. Kwa hiyo tunasema, kwa hiyo shehe ndio hivyo bana, kama shughuli yako ni ya ni kuzamia kwenye maji, udhuru huo utakuwa mgumu bwana, kwa sababu itakuwa ni kila siku wewe uenda baharini na ukifika maji yanakuingia, na maji ya baharini tena itakuwa sio tone moja la bahati mbaya, wazama huko ndani wakaa masaa mawili, watoka kidogo, wazama. Kwa hiyo kama kila ukizama yaingia matone mawili matatu, hiyo itakuwa sio dharura tena hiyo. Falau ghasala udhunaihi, lau aliosha masikio yake mawili, fil janaba, katika janaba, fasabaka almau min ihdahuma, yakamponyoka maji kutokana na sikio moja wao, lijaufihi, yakafika ndani yake. Jaufu, kama swali aliyokuwa anauliza shekhe hapa, sio lazima ikisemwa jaufu kwa maana ya tumbo. Jaufu tunafasiri mara kwa mara na tunasema jaufu ni sehemu iliyo na uwazi, na humu ndani ya kichwa kwenye ubongo kuna uwazi. Si tunaona ukipasua kichwa ubongo wenyewe wauona umekaa kwenye kama kikombe, kama unaweza kurueli za basi, vikombe vya basieli na kikombe alafu ndani kina marumaru si ndio unavyokaa ubongo, kwamba kile kikombe ndani kimetiwa marumaru. Sasa ule ubongo umejiweka goleo kama kiduara, kama vile marumaru unavyovaa kwenye kikombe. Sasa kile kikombe tunaita jaufu, ndani yake ndio kuna ule ubongo. Sasa ndio humu sehemu zile zote ni jaufu. Kwa hiyo kichwa cha mwanadamu hakikukaa kama nyama, kwamba labda kama vile steki ikikatwa hapa pap ndio hiyo steki. Hapana, kiko wazi wazi humu ndani kila sehemu. Kwa hiyo ukitia hapa kuna mrija wake unaenda mpaka humo ndani, ukitia hapa kuna mrija wake unaenda mpaka humo ndani, ukitia hapa kuna mrija wake unaenda mpaka humo ndani. Alafu huko ndani ndio kuna mrija ambao sasa unashuka moja kwa moja chini. Lakini kabla hajafika chini, imeambiwa kitu kikifika jaufu tayari wewe umebatilisha funga yako. Na ndio maana tumetoa mifano ya kuingiza kitu kwenye ihlil, tukaambiwa iingie tu kama tindi nzima tayari. Sasa tindi nzima imefika tumboni? Haijafika. Haya, tukamtaja mtu anayestanji. Kistanji kwani ukiweka kidole kimefika tumboni? Si kimeishia hapo hapo, lakini hakufika tu, lakini ndio tayari kimefika kwenye jaufu. Kwa hiyo jaufu ni sehemu ambayo ina uwazi, tundu. Sasa asema kama mtu ameosha masikio yake, anaoga janaba, katika kuosha masikio yakamponyoka maji kwenye sikio mojawapo, lam yafturu, hatofungua. Wa in amkanahu imalatu rasihi, ijapo kumwezekania yeye Kupondoa kichwa chake, japokuwa alitakiwa wakati ule wa kuoga, sijui aoge hivi afanye hivi au sijui ainame vipi ili maji yataki nini yasiingie, lakini kama bahati mbaya hakufanya hivyo, akaoga kama kawaida na maji yakamponyoka, basi mtu huyo umeona eh? Imara turasi katika kuosha sikio ni vipi? Unaweza kuchukua maji ukafanya hivi, patia hivi. Kwa hiyo maji yakuja kwa upande huu sio rahisi sana kukuingia, lakini kama umejisahau ukasimama hivi au ukalala hivi na maji yakaingia, hapo itakuwa yameingia. Lakini waambiwa kama umeoga kawaida huku inama hivi ili maji yasiingie, umeoga kawaida lakini maji bado yakakupenya, basi hauambiwi wewe umefanya taksiri, umefanya uzembe. Kwa nini usiiname upande huu ukaosha sikio hili alafu ukainama wewe upande huu ukaosha sikio jingine eh? Lam yuftir, hakufungua. Wa in amkanahu imalatu rasihi, kujapo mwezekania kupondoa kichwa chake, kuinamisha kichwa chake, awil ghuslu kabla alfajiri, au kama kulikuwa kuna mwezekania yeye kuoga kabla ya alfajiri, lakini kaoga asubuhi alafu maji yakamponyoka, hataambiwa kwamba kafungua. Kama sabaka almau, kama idha sabaka almau ila dakhili, kama yatakavyomponyoka maji kuingia mpaka ndani, lilmubalaghati fi ghasli lfami almutanajis, kwa mwenye lilmubalaghati, kwa kufanya, kwa kubalilisha, lilmubalaghati, kwa kubalilisha, fi ghasli lfami almutanajis, katika kuosha mdomo ulionajisika. Lijubiha, kwa kupasa kwake, mdomo umenajisika, si ndio eh? Sijui ulikuwa umefungua mdomo hivi ghafla ukakojolewa na mbwa, si mkojo huu au si maji, maji ya nini? Au muona mbwa yule ajikunguta kunguta akimbia. Oh, sasa pale hakutoshi kutema mate tu tu tu, umeona? Ndio sasa utachukua maji usikutue, wajiambia hapana, haitoshi, wasikutua. Sasa katika kusukutua kule ulikuwa umelala, yamefika mpaka kwenye ulimi huku. Sasa wasema ngoja nifanye ile ya kubadilisha, ukatia maji sasa ukafikisha mpaka huko. Sasa bahati mbaya katika ile kupupia ile usafi wako, mingine yakakuponyoka yakakupita. Waambiwa wewe hutofungua kwa sababu ulikuwa unapupia usafi wa kuosha mdomo ambao umenajisika, tena kuosha ambako ni wajibu. Tofautisha na huyo neti ya udhu au neti ya udhu wa kawaida, una lazima gani maji mpaka uyafikishe ndani? Kwani una uchafu gani? Lakini huyo ambaye amepata tatizo kama hilo kwa mfano na haya yanatokea. Ndio yule mtu mmoja anayezungumza kuhusu mambo ya ubaya wa kunywa pombe. Pombe inamfanya mtu hawi na akili, pombe inamfanya mtu akawa anafanya mambo ya ajabu. Asema siku moja mtu amekunywa pombe alafu ameanguka. Pale alipoanguka limekuja jimbwa, limezunguka zunguka nalo limenyanyua mguu wake linakojoa. Kojoa ule mkojo unamuingia usoni ule. Basi pale pale alipo asema akramaka Allahu kama akramtani. Akili yake asema ni mtu amekuja kumuosha uso, sasa anamwombea dua, Mungu akukirimu kama ulivyonikirimu. Akramaka Allahu kama akramta. Kumbe jibu alamkojolea usoni. Huyo ni mtu ambaye kashapoteza akili yake, kashaiharibu neema ya akili aliyopewa na Mungu kwa makusudi, yanakuja kumkuta hayo. Kwa hiyo kama anaweza kukojolea usoni na kama umefungua mdomo, inaweza kuingia mdomoni. Kwa hiyo vitu vinatokea, vinawezekana. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anaosha mdomo uliokuwa umepata najisi kwa sura kama hiyo, akiosha sasa akawa anaendelea katika kuosha kwake mpaka mkojo maji yakamponyoka, hakufungua. Bikhilafi ma idha ghtasala munghamisan fasabaka almau ila batini aludhni, kinyume cha mtu anayeoga hali ya kuzama ndani ya maji, kinyume cha mtu aliyeoga hali ya kuzama katika maji kisha yakamponyoka maji mpaka ndani ya sikio, awil amfi, au ndani ya pua, fa innahu yafturu, mtu huyo atafungua. Walau fil ghusli, ijapokuwa ni katika josho. Kama waoga josho pia, lakini oga vizuri. Umezama ndani ya maji mle, humo ndani ya kuzama kwenye maji pia kuna namna waweza kuzama ndani ya maji mle ukaingia ukasimama ukaogaoga, lakini leo umeingia umejilevyalevya, hata kama ulikuwa waoga josho, waambiwa Saumu yako utakuwa umeiacha hapo hapo bwawani. Walau fil ghusli wajibi, ijapokuwa ni katika josho lilikuwa la wajibu. Kwa nini? Likarahati nhimasi, kwa kule kuwa makuruhu kuzama. Likarahati linhimasi, kwa ule umakuruhu wa kuzama katika maji. Kasabiki ma'il madmadhati, sawa bilmubalaghati, kama kuponyokwa na maji ya kusukutua kwa mubalagha. Mtu ambaye anafanya mubalagha katika kusukutua alafu maji yakamponyoka, pia saumu yake itaharibika kwa sababu amefanya jambo ambalo ni makuruhu. Yakampitia liljaufi ila aljaufi, mpaka ndani. Ma tadhakurihi lisaumi, pamoja na kukumbuka kwake amefunga. Kuna ile mtu ameshazoea, mimi nikipiga mswaki asubuhi au nikitia udhu lazima nifanye mubalagha. Sasa leo nimefunga, nimesahau kama nimefunga. Sasa baada ya hapo nikafanya mubalagha, maji yakaniponyoka. Ikiwa amesahau saumu na ndio yakamponyoka maji, hana neno. Lakini kama anakumbuka, ndio maana ma tadhakurihi lisaumi wa ilmihi biadami mashruiyatiha, na kujua kwake kukosekana kusuniwa kwake kwamba mtu akifunga hatakiwi kufanya mubalagha katika kusukutua. Kwa hiyo ukiwa unajua hivyo na unajua kwamba umefunga, basi ukifanya uwe na uhakika maji utayadhibiti, yakikuponyoka imekula kwako. Bikhilafihi bila mubalagha, kinyume cha uko kutanguliwa na maji pasi na mubalagha. Si unatia udhu alafu maji yamekuponyoka, lakini wala hukufanya mubalagha, saumu yako unayo. Wa kharaja biqauli an nahwi janaba alghusl almasnun, limetoka kwa neno langu josho la mfano wa janaba. Yani huyo anayeoga josho la mfano wa janaba ndiye ambaye hata maji yakimponyoka hana neno. Sasa limetoka josho ambalo ni masnun, kwa sababu josho ambalo ni la janaba au mfano wa janaba kama anavyoeleza, hili ni josho la wajibu. Kwa hiyo mtu lazima aoge. Kwa hiyo kama ataingiwa na maji kwa sababu ya kuoga itakuwa ni bahati mbaya, lakini kuoga yako. Sasa litatoka josho ambalo ni la suna. Josho la suna lajulikana. Ijumaa unasuniwa kuswali kabla hujaenda kuswali Ijumaa, kuoga. Sasa wewe Ijumaa ile nasema ngoja nikaoge mara moja, ukafika kule na papara yako na jikopo lako, maana sio ndani ya bwawa tu, hata majumbani tukioga vyooni sinatokea siku nyingine mara maji yamepenya. Kwa hiyo yakipenya maji hayo yamekula kwako. Kwa hiyo ukitaka kuoga, oga vizuri, sawa? Kwa sababu ile ni josho la suna, sio la wajibu. Basi usiwe na haja ya kwamba sio ufanye fanyeje. Wanasema kinyume cha josho ambalo ni josho la masnun, wa ghuslu tabarudi, na kuoga kwa ajili ya kujipoza. Yajuzu hii kume kujipoza kama hali imezidi kweli kweli na ulikuwa umefunga, wajuzu ukatafuta maji ukaingia uwani, japokuwa watu wanachukua vice versa. Nakwambia ukifunga ukioga umefungua, kumbe kuna josho maalum linaitwa kisheria sa ghuslu tabarudi, josho la kupoza kidogo joto, mambo yamekuwa magumu. Ingia bafuni, jitie maji, toka nje, chukua msahafu, endelea kusoma, unaenda kufanya shughuli zako. Kameramani, kamera, endelea. Siku nyingine watakiwa bwana useme bwana, mfuko mkono mmoja umefunguka shehe, mmoja umefungwa, mtihani. Kameramani lazima useme hapo shehe, kidogo. Kwa ala kuli hali, kama mtu atafungua kwa jinsia hiyo au maji yakamponyoka kwa josho la namna hiyo, na umeenda kujipoza, umezidiwa na saumu, anajipoza maji yamekuponyoka, hapo utakuwa saumu huna. Fayuftiru, mtu huyo atafungua bisabiqi ma'i fihi, kwa sababu ya kutanguliwa na maji katika josho hili, bisabiqi ma'i fihi, walau bila nghimasi, ijapokuwa bila nghimasi, pasi na kuzama. Kama umeoga kwenye ndoo, kama umeoga bwawani kwa kutumia kuchota, lakini ilikuwa josho lako hili kwa ajili ya kujipoza, joto limezidi, na hapo hapo maji yakakuponyoka, saumu yako hiyo itakuwa imekuponyoka nayo siku hiyo, utakuja kuilipa katika siku nyingine.
Kwa hiyo hapo tulikuwa tunaangalia namna ya vitu ambavyo vinaweza vikamsababisha mtu akawa amefungua hata bila hiari yake, hata bila hiari yake. Ama kama Mwenyezi Mungu amemjalia mfungaji ikafika jioni, hali ya kuwa hakuharibu funga yake kwa kuingiwa na maji kama hivyo, kwa kuingiwa na chakula kama hivyo, kwa kufanya jambo lolote ambalo linaharibu saumu, hana mambo yake yote yamekwenda mazuri mpaka jioni imefika. Sasa hapo kuna alama za kujua kwamba magharibi tayari, magharibi tayari, jua limezama. Alama zile akizijua anatakiwa afanye haraka kufungua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema hatukuacha kuwa kwenye kheri muda wa kufuturu mapema na kula daku kuchelewa. Kwa hiyo ukigundua kwamba saa 12:40 ndio muda wa kufungua kwa siku hiyo, basi ikifika huo muda, kama una kijitende chako tafuna, kunywa maji, sukutua, nenda msikitini, ingia ndani msikitini swali. Una juisi yako kunywa, ingia msikitini swali. So wewe magharibi imeingia saa 12:40, umeswali umemaliza, pengine unaswali maboza mwisho au zingibari au petukiza, umeswali umemaliza, umetoka hapo watembea kwa miguu, hutafuti hata maji ya mtu jirani kuomba ukanywa, waanzia huko mpaka ukifika nyumbani kwako ni saa 1:05. Si katika sunna, Si katika sunna. Iliyo katika sunna ni baada ya magharibi kuhakikika kwamba tayari, basi watu wafanye haraka kufungua. Na kula daku nako jitahidi uchelewe, yani kwa maana hata kama wewe unaogopa kwamba mimi nikila ubwabwa saa 10 naamka ovyo ovyo, maana kuna madaku mengine usiku hayaliki, mtihani. Madaku mengine mtihani. Daku kama labada kulila kwa muda huo wa swala ya witri ni mtihani. Mimi kuna siku sikula daku. Unajua kuna vyakula vingine havina bahati tu, havisemi vibaya, lakini pia vina dharubu. Huu mseto huu mchele ukachanganywa na choroko pia sio rafiki sana. Nimekula mimi siku hiyo, basi sasa nimeamka saa 9 naenda zangu msitini kwenye witri. Namba chakula nasema kila nikijiangalia kabisa naona kama ndio nimetoka kula sasa hivi saa 9 hiyo. Nimekula jana, nikaenda kuswali tarawehe, tarawehe pia haikumudu ule mseto. Umeona? Nikarudi, nikalala, usingizi haukumudu ule mseto. Nimeamka saa 9 nasema asubirini niende nikaswali witri kwanza, alafu ndipo nitarudi. Nimeswali witri nimemaliza, nasema hapana. Watu wengine wanasema naakulu linaisha wala naishu linaakula. Twaishi, twala ili tuishi, hatuishi ili tule. Ndivyo tunakula ili tuishi, lakini hatuishi ili tule. Kwa hiyo ukijikuta una uwezo wa kuishi, sio lazima saa 7 lazima ukae kwenye jamvi ule ugali, saa 2 usiku lazima ukae. Ukiona una njaa sasa, fanya kama yale ya Nabii Musa, atina ghadaana kad laqina fi safarina hadha nasaba. Sasa njaa za umma, lete chakula tule. Ambona njaa bado wewe wataka kula tu. Sasa mkasema hapana, mtu kama ni vijimaji kidogo nkanywa basi, lakini sikurudi mimi kuja kula daku. Kwa hiyo pia mseto au daku la mseto tuwe makini nalo, ikiwezekana tule mapema kama tunakula, lakini saa 11 alfajiri leo yaingia saa ngapi? Yaingia 11:18. Basi mimi saa 11:10 ndio itakuwa mwisho wangu wa daku. Kwa hiyo wasogeza mseto pale saa 11 kamili, wala mpaka na dakika 10 mmaliza, wasogeza kopo la maji wanywa. Utajitesa, na ukifanya hivyo adhabu yake utaiona mwenyewe. Labda uwe na kazi za nguvu za kulima na nini, utaamka shamba utaenda, lakini kama sisi ambao nakaa tukufundisha sijui kufanyaje, siku hiyo utalegea, utofundisha, utofanya lolote. Kwa hiyo ukisikia daku la usiku, maana yake ni ile ifike muda uwe umepata chochote kitu, lakini sio kwamba lazima ukomoane. Sasa ukifika muda, pointi yetu iko pale, ni lazima uwai kufanya nini? Kufungua. Ufungue mapema baada tu ya kudhibiti kwamba tayari ghurubu. Sasa je, tutajuaje? Wengine tunatumia saa, Wengine tunatumia sijui kitu gani, kalenda imeshaorodheshwa tarehe 20 saa fulani, tarehe 20. Wengine tutategemea adhana ikiadhiniwa, wengine wengine wengine. Sasa ndio darasa yetu inayokuja kesho inshallah inatuambia yajuzu lisaimi, sawa, al-iftaru bi khabari adli bilghurubi, yule aliyefunga kuna mjuzikia kufungua kwa habari ya mtu mwadilifu akamwambia jua tayari. Hiyo ni miongoni. Kwa hiyo pengine kuna na njia nyingine, lakini mtu ambaye ni mwadilifu unamwamini akikwambia fungua, fungua, usio kusema mimi sijasikia adhana bwana. Hii njia nayo tutapewa inshallah. Basi Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuja kuona vitu gani vitamruhusu mtu sasa afungue tayari kwa dalili hiyo tayari afaa kufungua. Na je, mpaka aone mwenyewe kama tunavyozungumza mambo ya mwezi na mengineyo, au anaweza akafungua kwa kuambiwa na mtu tufungua? Mwenyezi Mungu atujalie, atupe taufiki ya kuhudhuria katika darasa inayofuatia na kuweza kuyafahamu tunayoyasoma. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.